Imevuja video ya Rayvany pamoja na mtoto wa Kajala anaenda kwa jina la Paula. Huyu ni mtoto wa P-Funk Majani pamoja na Kajala Masanja. Kajala tunaona siku za karibuni amekuwa akienjoy maisha pamoja na mkali wa Bongo Flava, nazungumzia Rajabu Abdul Kahali. Huyu si mwingine ni Harmonize. Sasa tunajua wako nakula bata. Sasa ni kwamba Rayvany na Paula inaonekana kabisa kwamba wamekuja kuuteka mji, na baada ya video hii ambayo Rayvany aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuonyesha kabisa kwamba yeye na Paula mambo ni moto. Sasa unajua ni kwamba watu wamekuja kuiona video hii na kuja kushangaa na kushtuka, na imekuwa ni leo asubuhi ambapo tunaona Rayvany aliweza kuposti picha ya Paula, lakini pia akaweza kuweka maua ya love pale hapa, akamtagi Being Paula Kajala, ndivyo anavyoitwa katika kurasa yake ya Instagram. Sasa baada ya kusema hivyo baadaye akaona mbona mji kama umechachuka hivi, akaamua afute posti hizo. Basi ni kwamba wadaku, kama unavyojua kabisa kwamba huwa hatushindwi mambo na huwa hatucheleweshi, tumekuwa tukikupa habari, basi hakikisha kuwa mwanafamilia nasi kwa kuweza kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Rayvany, ni kwamba ili balaa limekuwa zito sana, na tunajua kabisa Rayvany alikuwa na mke wake anaenda kwa jina la Fahyvanny ambaye tunajua kabisa kwamba wameachana. Tuka tunajiuliza, je, Rayvany anatoka na mwanadada yupi? Ni nani ambaye sasa hivi ana date na Rayvany? Kumbe bwana, mtoto wa Kajala Paula ndiye anatoka naye, na tunaona kabisa video hizo wakiwa chumbani kabisa wakiwa wanafanya mambo yao. Lakini pia kuna video nyingine ambayo aliweza kuweka Rayvany ambapo tunaona Paula akiwa kabisa akiwa kwenye gari aisee, na akiwa anachezea nywele za mtu mzima pale Rayvany na uso wa Vanny Boy Chui, na mambo yalikuwa ni pambe sana. Sasa kama video kama hizo imeweza kuonekana, maana yake ni kwamba basi hali ya Fahyvanny ni mbaya sana. Na tunaona kabisa watu wamekuja kucomment na wamekuja kutoa maoni yao, lakini tunajua kabisa kwamba Rayvany akaona isiwe kesi, akaona aifute. Sasa Jema Udaku akaweza kuichukua hii kama ilivyo na kuiweka katika ukurasa wake, akasema Valentine Day imeanza namna hii. Sasa mmoja akasema nini hii, mwingine akasema hii movie sijui inaisha lini. Mwingine akasema, mwingine akacomment akasema kwamba mtoto anadanga Wasafi, mama anadanga Ukondeni, dunia unaenda kasi hii. Amesema nchi tamu hii, kwa hiyo Rayvany mkwewe Harmonize. Haya. Mwingine akasema kwamba Harmonize na Rayvany, kwa hiyo ni mtu na mkwe wake. Mwingine akasema mbona kama ni Paula au macho yangu yana makengeza au naota. Mwingine dunia inaenda kasi, ndio maana mvua imegoma kunyesha, Mbagala manyunyu yanashuka tanki bovu. Huyu ni ameweka utani. Mwingine Vani kakosea, singemposti mpaka dogo amalize shule, japo do bi mkubwa wake atatukanwa leo sana. Mwingine kwa hiyo huyu ndo mpinzani wa Faima. Mwingine sema kaenda timu pinzani na baba yake, mtoto ana kiranga huyu. Mwingine sema haya bwana, can anyone check on Fahyvanny, is she still alive? Mwingine sema jamani, hebu muangalieni Fahyvanny kama bado anapumua, kwa sababu kwa hii kitu inawezekana kabisa akakata pumzi kabisa, au sio? Haya. Mwingine akasema mama anachezea Zenji, mtoto anachezea mabusu, ndio maana Majani huwa anakasirika. Haya bwana, amesema mama Konde Boy mtoto wa Safi, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Harmonize ndio mkwe sasa hivi wa Rayvany. Amesema huyu sio Paula, amesema mjini patamnyie. Amesema Paula yuko Zanzibar, jamaa akaona Konde ana faida, akaona achukue TBT ya posti. Yani maana yake alichokifanya Rayvany ni kama kufanya yani kufanya TBT vitu kama hivyo ili aweze kuweza kuchangamsha mji kwamba na yeye pia yupo na vitu kama hivyo. It's true Paula yuko Zanzibar, style ya nywele hiyo jamaa ako na wivu sana na jeshi, na ndio maana akafuta, amepigiwa simu akaambiwa afute. Mwingine akasema na P-Funk ndani yake, hawa ni watoto wa Konde Boy, vitu apendavyo majawizi. Haya, mwingine Toba anamuita dadi, au nimesikia vibaya? Kwani kwa hiyo Rayvany anataka kuwa mkwe wa Makonde, si sasa itakuwaje maskini Faima?
Haya, kwani hii dunia ni yetu sasa? Haya, watu wengine wamekuwa wakikomenti utani, wengine wakikomenti yao wanayoona. Kwa hiyo mimi nisiongee maneno mengi sana, enjoy, subscribe, share na kukomenti, uniambie kwa hiki kitu ambacho umekiona katika update hii. Basi dondosha maoni yako, alafu pia usisahau ku turn on notification.